Mkutano wa makocha pamoja na wachezaji ambao ni mkutano wa kiufundi kuelekea kwenye michezo ama mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu ambao utachezwa kesho kwenye uwanja wa Mkwakwani hapa Tanga. Tunaye kocha wa Singida Big Stars pamoja na mchezaji mwandamizi, captain wa timu hiyo ya Singida Big Stars. Coach Hans, welcome to the press conference for the third place playoff, which will be held tomorrow at the Mkwakwani Stadium. How will you tackle the match?
Yeah, of course, and I say this again, what I said in a former interview, we came here to win the tournament. If you don't have that aim, then it's better, what I tell my players always, to sell your boots. That is the way you approach, in principle, every game. Unfortunate, we lost with penalties from Simba. In a game, I think we dominated for a longer time. We played good football, and my boys, they deserve to win. But that is football too. There is not always right in football. Now you have an opportunity to play against Azam. And in that match, yeah, we have to play in principle with the same intensity, with the same tactical discipline, with the same determination, that if you play as a team with that idea and tactically discipline, yeah, then we are going for a win, of course.
Questions? Yes.
Coach, your last match against Simba, you played well, you dominated well, you defended well, but your attacking phase failed to score any goals, even to create a threat against Simba. So ahead to Azam game, what have you changed yourself to make sure that you score at least a goal?
Are you sure that you're still alive tomorrow? What is sure in life? Look, today you create maybe two chances and you score one or two. Tomorrow you get 10 chances and you don't score any chance. Every match is different. Simba is not Azam, what I know. And I know that the players are ready to kill themselves again. But the point is, of course, if you want to win the match, yeah, you have to score goals. And we didn't do that against Simba, and hopefully that we do that against Azam. That is what we want. But we are here to play and to win and not to participate. That is our aim. But in 2 days, the only thing, and you, if you know a bit about football, and I'm around 50 years in professional football, dus I know where I'm talking about, it has to do with confidence. If you get a chance, then you have to show that confidence and that insight in every situation that you really are determined to score. Once with the team. And I am not here to announce the team, of I'm not here to talk about individual players, but he has come very late. And it is very difficult for a coach to put a player there who has not prepared, that who is not 100% fit, match fit. That is what I can say.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho, mchezo ambao tayari tumeshacheza, tayari umeshapita. Kwa hiyo focus yetu na malengo yetu ni mchezo wetu wa kesho. Tayari walimu wameshamaliza majukumu yao, kwa hiyo kilichobaki ni sisi kama wachezaji kutimiza majukumu yetu katika mchezo wetu wa kesho kuhakikisha tunapata ushindi.
Jukumu lao ni kuhakikisha mchezo wa kesho wanapata ushindi. Maswali?
Hilo bahati kwenye timu yenu kumekuwa kuna mchanganyiko wa wachezaji wengi ambao wameingia kwenye timu wakiwa wapya, hasa katika eneo lenu la ulinzi. Ni kwa kiasi gani imekuwa ni rahisi kupata muunganiko wa wachezaji ambao walikuwa msimu uliopita, wakina Mugalu na Kano katika eneo la ulinzi, lakini na nyinyi wapya ambao mmekuja kuunga kuongeza nguvu katika kikosi cha Singida?
Naweza kusema kwamba wachezaji ambao wote tumesajiliwa msimu huu sio wageni kwenye ligi na sio wachezaji wadogo. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kuunganika mapema kwa sababu wote tuliosajiliwa ni wachezaji ambao tupo kwenye ligi muda mrefu na tunajua ligi inataka kitu gani na tunajua ni vitu gani ambavyo vinahitajika katika ligi wakati gani na wakati sahihi. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kupata muunganiko kwa sababu hiyo.
Kwako binafsi, ulishacheza na Azam ukiwa mchezaji wa zamani wa Azam, lakini pia ulicheza na Yanga ukiwa mchezaji wa zamani wa Yanga. Kipindi hiki ni kitu gani ambacho kinakwenda kwa tofauti ukiwa unakwenda kucheza dhidi ya timu ambayo pia ulishacheza hapo kabla?
Kila kitu kinakuja kwa wakati uliopo. Kwa hiyo nyakati zote zilizopita tayari zimeshapita. Kwa hiyo mimi naingia kwa nyakati iliyokuwepo sasa hivi. Ni jinsi gani nitaweza kuisaidia timu yangu mpya kwa nyakati iliyokuwepo sasa hivi.
Swali lingine ambako tumekuwa na mkutano huu na kocha wa Singida Big Stars pamoja na team captain wa kikosi hicho ambacho kesho watacheza kusaka mshindi wa tatu dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utatangulia saa 9 alasiri. Kila la heri kesho.
Asante sana.
Coach.